Karen, kwenye mziki kuna mengi.
Yeah,
Sasa kwa mtoto wa kike, especially ukiwa mzuri,
yeah, yeah, kweli.
hizo challenges unapishana nazo vipi? Unabishana nazo vipi? Unapigana nazo vipi?
Vipi?
Maana vishawishi ni vingi.
Vipo, vipo, yeah. Ah, mwanzoni vilikuwa kidogo vinaniteteresha, nilikuwa nakuwa disappointed, nilikuwa nalia, nilikuwa naona kwamba kwa nini yani hivi vitu vinatokea, you know? Kuna watu hawawezi wakakusaidia genuinely, kiukweli. Sio kila mtu ana NGO, kwamba mimi nitokee tu nikusaidie, no. Lazima tusaidiane na vitu kama hivyo. I hope you understand me.
Yes.
Yeah. So, mara nyingi nimekuwa nikikosa fursa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hata najikuta kama nachelewa. Naona kwamba bora ningefanya tu bwana, usikute labda ningeshatoboa. You know? Kwa hiyo lakini in the back of my mind na malezi ambayo tayari nimeshalelewa na vitu ambavyo nimejiwekea, naona kama no, this is not right. Okay? Amna ninachokiharakishia. There's no hurry in Africa, you know? So hata hapa nimefika, umeniambia nije saa 8, right?
Yes.
Nimekuja saa 8, lakini tumefanya interview saa hizi.
Yeah.
Lakini bado tumefanya kuliko ambavyo ningeondoka, watu wa Clouds TV wangeniona saa ngapi?
And you are happy. Yeah.
See? So kila kitu ni kusubiri, na you never know unachokisubiri, unasubiria kitu gani kuliko unachokiwaia unawaia kitu gani. Kwa hiyo changamoto za kwenye industry yoyote, sidhani kama ni mziki peke yake. Hata wewe lazima utakuwa unapata changamoto zako.
Nyingi sana, yeah.
Makazini huko watu wa kike wako pruned na vitu vingi sana sana sana. Watu wanawaangaliaga kwa jicho jingine kabisa, kwamba huyu ninavyompicture hapa amevaa suti amependeza, lakini mimi namwangalia kwa picture nyingine, you know. Kwa hiyo ni kuweka consistency yako katika kitu, kwa sababu hata mtu anavyokuona vile na ukawa vile kweli, maanake atakudharau.
Yeah.
Eventually atakudharau tu, unajua. So lakini akiona kwamba ni mtu ambaye mbona yuko consistent na kazi yake hivi, unajua, atakuheshimu.
Kabisa.
Na sio kwamba ukiwa hivyo atakuwa hakupendi tena, atazidi kukupenda. Yaani ndo atakupenda kila siku, atang'ang'ania kila siku. So mimi naona ni kujiwekea tu heshima yako mbele kwanza, unajua, na vitu kama hivyo. Watu wengi mimi zamani walikuwa wananisumbua, siku hizi hawanisumbui tena. Siku hizi sipati usumbufu, sijui kwa nini, sijui wanaogopa, sijui nini. I don't know.
Msimamo, ukiwa na msimamo.
Yeah, I don't know. Lakini kuna moja kati ya rafiki zangu pia ni wasanii, wakaniambia wewe shida yako una maprinciple mengi sana, una maprinciple sana bwana, hadi una Nikamwambia no, sina principle, labda ni kwa sababu tu sijakuwa tayari kusogea na mambo ya hivyo kwa sasa hivi, especially sasa hivi siko kwenye mahusiano na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yaani muziki wangu wenyewe tayari ni mahusiano ambayo yananiendesha kila siku, so I don't want to engage myself kwenye hivyo vitu. Yeah.
Safi sana, na ndio inavyotakiwa. Kila kitu kinaenda kwa muda wake na saa yake. It's obvious una boyfriend. Wewe boyfriend wako wakati unaenda kumtambulisha sasa kwa mzazi wako ambaye ndo unakaa naye, ambaye pia tutarudi kuja kuzungumzia time ambayo wao wana separate.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje wakati unasema sasa baba mi na boyfriend wangu na boyfriend wangu ni huyu hapa, naomba nimtambulishe kwako,
Okay. Nimeshaikuwa na boyfriend ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano serious kipindi niko chuo. Mpaka kipindi kile namaliza chuo, lakini nilivyomaliza chuo ndo nikaanza haya mambo ya muziki sasa. So akili yangu yote ikawa huku, and we were tukajikuta kama tumeshakuwa two different people.
baada ya kumaliza chuo?
Unajua? Baada ya kumaliza chuo na mimi kuanza muziki, kwa sababu yeye alikuwa obviously angeenda anafanya kazi labda kwenye makampuni na vitu kama hivyo, and unakuwa tena msanii, you know, wasanii wanaenda on stage, wanashikwa viuno, wanakaa. Unajua mtu ukimwambia mimi ni msanii, mnaenda studio huko mnakaa na maproducer kina Moko, mnafanya nao nini mpaka saa 8, mnarekodi nini, kwa nini msirekodi mchana?
Hapo hapo
Unajua?
mtu haelewi.
Kwa hiyo huwezi ukawa unamuelewesha mtu kila siku kwamba huwezi kujua labda muda huu yeye ndo ana feeling. Feeling ndo nini? Kwa nini unataka feeling? Yaani so mambo yanakuwa mengi, tukajikuta kwamba tuna maisha tofauti tayari. So look, kama wewe maisha yako ni haya, mimi maisha yangu ni haya. Wote tunatafuta future. Tafuta future yako, mimi nitafutie ya kwangu. Tuzunguke. Tukikutana huko mbele tena inshallah we were meant to be.
So nikaacha kuwa na mahusiano kabisa toka wakati niko chuo and mpaka recently sina mahusiano yoyote, and toka nimeanza kuwa na mahusiano yoyote sijawahi kuyatambulisha kwa any of my parents, hata mmoja, iwe baba au mama. Yeah. Kwa hiyo mpaka mama sometimes ananichokonoaga. Hivi na wewe nawe miaka sasa hivi imeenda. Unajua zile wamama wanapokuaga mashangazi.
Eh,
Basi hata mtoto. Basi hata mchumba, yani zile wananitania, but sijawahi kutambulisha mtu yoyote kwetu kwamba this is my guy, no.
na haujawahi kupata pressure ya mzazi yoyote kwamba sasa uanze kusettle down na nini, kuwa na mtu, funge ndoa?
Kusettle down. Yeah. Hizo wameanza mama, kama kwa mfano kama mama wakubwa wameniambia sana. Lakini unajua ukishakuwa kwenye industry unaona vitu in a different way. Yaani wao wanavyoona na wewe unavyoviona tofauti. Wao unaona mimi naona bado nataka kuwa independent, nataka kufanya vitu, lakini wao wanataka tu wakusukumie ukae sehemu ili kwao heshima kwao irudi. Sijui wana wanaamini katika heshima kukaa na mwanaume nyumbani and all that.
Sasa
But no, heshima ni pale unapokuwa independent, you're making your own money, humtegemei mtu. Unajua unaweza ukaolewa na tajiri akafa kesho.
kweli.
That's a very bad thing. So no, nitatafuta mtu wa kuchumia naye juani.
Turudi sasa kwenye swala la wazazi wako. Wakati wakiwa wanaachana, wewe ulikuwa una umri gani?
Yeah. Ilikuwa walioana mwaka 1999 na mimi nilisimamia harusi and wakaja kuachana 2000, kati ya 2003 au 2002 au 2000, I don't remember miaka, lakini ndo miaka hiyo ambayo walitengana. Yeah.
Ilikuwaje kwa upande wako kwamba sasa unaenda kukaa na mzazi mmoja, mmoja hayupo?
Yeah. Yeah. Sijui ilikuwaje, lakini mimi nilikuwa favorite wa mama na baba pia. Unajua mtoto wa kike anakuwaga na baba sana. Kwa hiyo nikikaa sana na mama, namkumbuka sana baba. Nikikaa sana na baba, namkumbuka sana mama. Na katika malezi yao wote wawili, nikihitaji kuwa na mmoja, apparently wananipeleka. Kwa hiyo sijawahi kujisikia mpweke labda nimekaa sana kwa baba na miss mama yangu, siwezi haya maisha. No, sijawahi kujisikia hivyo kiukweli. Na nikiwa na mama sijawahi kusema nataka kuwa na babangu lakini nashindwa mimi. No, haijawahi kutokea. So nimekuwa tu na maisha ya kawaida, haijawahi kuni affect psychologically, haijawahi kunifanya nijisikie vibaya. Sijui kwa nini nilielewa tu, sijui, lakini I just understood. And nilivyozidi kukua mkubwa na kila mtu alivyokuwa na maisha yake, maisha yakawa easier zaidi. Watu wananiuliza, wewe huishi hata warudiane? No, life is just life. Afu tayari kila mtu ana familia, kila mtu ameshasogea kwa kiasi chake. We don't want kuharibu hivyo vitu. Tunataka tuendelee kama tulivyokuwa.
Labda nikuulize swali moja, jambo ambalo lilikufurahisha sana kwenye maisha yako mpaka hivi leo. Nilitaka nikuulize ambalo limekukasirisha sana, naona hilo ni zito.
Ah, okay. Ah, na nitajibu yote kwa kifupi. Ambayo ilinikasirisha sana ni kwa kipindi ambacho naanza mziki.
Okay. Okay.
Hakuna mtu aliokuwa ananiamini, huwezi amini. And kila mtu alikuwa anaona kwamba, na hiyo ilikuwa moja kati ya changamoto zangu kubwa sana, kwamba huyu anafanya kwa sababu baba yake yupo tayari kwenye industry and hatuoni kama yuko serious au hatuoni kama ana njaa, lakini moja kati ya wasanii ambao kiukweli tuna njaa na tuna njaa mno, yani ile njaa mbaya ni mimi hapa.
Mm.
Perhaps tu labda ninavyokuwa naongea ama nilivyo siwezi kuonekana kama nina hizo njaa, lakini njaa ninazo za mafanikio. That's why nahangaika huku nauza juisi. Mi glasi ya juisi ninayouza ni ya 500. You see? So you can see how far I can go just to make my own money. See? Lakini pia kitu moja kati ya vitu ambavyo vilinifurahisha sana ni part ya biashara yangu kuteuliwa katika tuzo za Choice Awards, Consumer Choice Awards mwaka jana.
Oh.
Yeah, sikuzipata lakini nilikuwa nominated and sikuwahi kuwaza kama hata biashara hiyo ingeweza kunipelekea, kwa sababu hata leseni, sisemi uongo, nilikuwa sijaikatia. Nilikuwa nimekatia ile leseni ya machinga kwa sababu nilikuwa nauza, hata haikuwa na frame.
You see, tofauti na sasa hivi ambavyo nimeshasogea hadi kwenye frame kabisa, tumeshasajili biashara, frame yangu iko Mwananyamala ya juisi ya miwa, yes.
Na frame yako iko wapi? Okay.
Tayari tuna pikipiki ya delivery, yani ni biashara ambayo nikiangalia nilipotoka kuuza Whozu Whozu wakati na post status nauza glasi kwenye meza. Nilikuwa nauza kwenye meza tira. Whozu ananiambia hivyo hivyo mdogo mdogo utaanza kuambia wananchi mimi nilianza kuuza glasi moja moja, afu tutakuwa tukuamini, ngoja ni screenshot. Kwa hiyo akawa ananitania, so mpaka leo hata akiwa anaona yale mabango, unajua nimeweka bango kubwa sana.
Okay, umeliandikaje?
Yeah, limeandikwa Malkia Kane Blast Juice.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo akiona kama vile ananiambia unakumbuka nilikwambia, unakumbuka nilikwambia. So yeah, ni mmoja kati ya watu pia ambao wananisukuma sana kwenye mafanikio na vitu kama hivyo. So ni jambo ambalo linanifurahisha kiukweli, najiangalia nilipotoka na nilipo, though sijafika mbali bado, lakini process zinaonekana, progress.
So after kuchukua awards za Zicom za Zambia, za mziki, sasa hivi ni nini kingine kinaenda kutokea kwa upande wako wewe wa mziki?
Zikomo, yeah.
By the way, ulifanya singeli eh?
Yeah.
Na ndo imepata kuwa most watched.
Na ndo imepata, yeah, na ndo ilopata tuzo.
Ndo video ambayo imeangaliwa sana.
Yeah, na ndo imepata tuzo. So you have to do the unexpected. Nobody saw me singing singeli. Hakuna mtu aliniona ndani ya singeli hata siku moja. Lakini ukitoka nje ya box unafanya vitu vikubwa. Yaani ukitoka kwenye ile comfort zone yako, ufanye vitu vya tofauti, unajikuta unafanya vitu vikubwa na unasogea. Kwa hiyo mimi niko tayari kufanya chochote. Kasoro rap. Rap sijui. Yeah, but I'm ready to extend my type of music. Kuimba chochote kile ambacho kitaamsha mashabiki na watu watakipenda.
Kwa hiyo inayofuata ni singeli tena?
Yeah. No, singeli zipo actually, lakini haitafuata singeli kwa sasa hivi. Tutafanya tu muziki mzuri ambao tayari ni maybe collaborations na vitu kama hivyo, yeah.
Ipo tayari au ndo unataka kufanya sasa hivi?
Zipo tayari, zipo tayari.
Na video?
Na video bado. Video.